Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, huu ni wasaa mwingine ulio mwema kabisa machoni pako kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Makusudi yako yale yaliyo ya milele hayazuiliki. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako takatifu. Wewe unayeyaita yasiyokuwako kana kwamba yapo, nayo yakaja katika mdhihirisho. Unenaye mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwako, unayeyatenda yote utakayo kuyatenda, na wala hapana awezaye kukuzuilia. Pokea sifa Baba, pokea utukufu wote, Mfalme mwema. Lihimidiwe jina lako takatifu. Kwa ajili ya kila aliye tayari kulisikia kusudi lako katika maisha yake. Mungu wa milele, usimpite awaye yote, ni mtu mke au mtu mume, ni mzee, ni kijana, ni mtoto. Tumia kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa makusudi ya kupitisha yale yaliyo ya kiungu. Yatende mashauri yako yale ya milele, na kilele cha yote, wewe tu uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni njema kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kila majira kama haya, kila juma tunapata fursa ya kushirikishana yale yaliyo siri za ufalme wa Mungu. Umbali huu tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu na kamwe hatuna cha kumnung'unikia, kwani yeye amekuwa Mungu aliye mwema kwa hakika katika kila eneo la maisha yetu. Tuko katikati kabisa ya majira ya mwezi huu wa Desemba, na ni majira ya kuelekea kilele cha mwaka. Nimenena tena hapo kwanza, nami nina hakika ya kwamba sijanena kwa kusisitiza kupita kiasi, kwamba kila aenendaye kwa hekima husimama katika malango ya nyakati katika majira kama haya, ili kudhihirisha shukrani na shuhuda zake kwa Mungu kwa yale yaliyopita, na ili apate kuonyesha ya kwamba ni kwa umbali gani tunahitaji kumtegemea Mungu kwa yale yanayokuja siku zetu za usoni. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako, wataarifu ya kwamba nguvu katika neno iko hewani sahihi. Na wewe unayeambatana nami kupitia social media, kwa Hebron Media YouTube, na kwa wale wa Facebook ni ENCC Mji wa Bwana. Utafanya vema kabisa kushare, kuforward, kulike, kucomment na kusubscribe ili yale yote yanayoendelea katika platform hiyo yasikupite wakati mwingine wowote. Fanya jambo litakalo kufanya uwe baraka ya kudumu kwa maisha ya mwingine. Na nami namwomba Mungu ya kwamba unapofanya hivyo, ijara yako kamwe isiondoke juu yako. Kwa mara nyingine tena, kwa moyo wa shukrani na mshukuru Mungu kwa ajili ya neema kubwa ambayo amenipatia pamoja na familia yote ya ENCC Mji wa Bwana. Wamekuwa ndio watu waliosimama nami katika jukwaa na madhabahu hizi ili sauti hii ya nguvu katika neno ikufikie kama inavyokufikia. Nami nina hakika kabisa, kwani kila aliye na hekima huwekeza moyo wake na huwekeza fedha zake kwa ajili ya yale yaliyo ya milele. Na Mungu huyu wa milele kamwe hatajiepusha na yale yote yanayohusu ustawi na baraka ya maisha yako. Ndivyo ninavyokuja tena alasiri hii ya leo na yale ambayo Mungu ananipatia kwa ajili ya mtu ambaye Mungu anataka kufungua macho yako.
Na nena juu ya kushinda upofu wa kiroho, overcoming spiritual blindness. Kuna maisha ambayo nayaita kuwa ni upofu wa kiroho, na maisha haya yamekuwa janga na mateso kwa maisha ya wengi. Mungu alipomuumba mwanadamu amemuumba roho, nafsi na mwili. Ndiye kiumbe peke yake mwanadamu ambaye yuko katika mwili, lakini yeye mwenyewe ni roho. Viumbe wengine wote wanaweza kuwa ni roho, hawana mwili. Kunapokuwa na malaika, kunapokuwa na majini, mapepo, mashetani, yote ni roho, hawana mwili. Na kuna wale ambao ni mwili hawana roho, ng'ombe, mbuzi, kuku na viumbe wengine wote ni mwili lakini hawana roho. Ndiyo maana Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu ilimlazimu kufanya mashauriano katika utatu wake, na tumuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Hapa Mungu alitumia ustadi wa kiwango cha juu sana ambacho shetani aliona wivu. Na hapa ndipo unapoanza kutambua kwamba mwanadamu huyu ambaye ni roho anaishi katika mwili huu, akipewa macho ya rohoni, huyu ni mtu ambaye ataepuka majanga na mateso mengi chini ya mbingu. Nisome maandiko mawili matatu hivi, kisha nikueleze sababu zinazoleta upofu wa kiroho, na sehemu ya pili ya ujumbe huu nitakueleza madhara yanayotokana na upofu wa kiroho, na sehemu ya tatu ya ujumbe huu nitakueleza dawa, tiba au jawabu la kuondokana na upofu wa kiroho. Ambatana nami nawe utakuwa tayari kabisa kupata majawabu ya kudumu. Kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 22 mstari ule wa 26 mpaka wa 30. Malaika wa Bwana akaenda mbele akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamwona malaika wa Bwana. Zingatia hizo sentensi. Punda ambaye hana roho ndiye aliyemuona kiumbe wa rohoni, akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda fimbo, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha punda yule, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki. Laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Nawe umenipanda maisha yako yote hata leo. Nimezoea kukutenda hayo? Akasema, la. Ndipo Bwana akafumbua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi. Huyu ni Balaamu, ni mwanadamu ambaye ana vipawa vya Mungu, lakini moyo wake mwenyewe uko mbali na Mungu. Ni mtu ambaye Mungu ameweka ndani yake uwezo wa kusema jambo litendeke, lakini mwenyewe hana mahusiano na Mungu. Ni nabii ambaye macho yake hayakuweza kumuona malaika, na punda ambaye hana roho alimuona malaika huyu. Maisha ya mtu huyu yalikuwa yamefungwa na upofu wa kiroho. Nami namsihi Mungu alasiri hii ya leo, macho yako yapewe kuona, macho yako yapewe kufunguliwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Injili la Yohana sura ya 9 mistari michache nisome kuanzia mstari wa 40. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pamoja naye wakasikia Hayo wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Hapa ni namna ya mawasiliano yaliyojawa na controversy, yamejawa na utata wa namna fulani ambao Yesu anaongea na watu ambao ni vipofu wa kiroho, nao hawataki kujua mambo ya rohoni, wanajivuna kwa majivuno ya macho yao ya damu na nyama. Na Yesu anasema kama afadhali mngekuwa vipofu, mngeondolewa dhambi yenu, lakini mnajifanya mnaona, dhambi yenu inakaa. Hili ni janga la upofu wa kiroho, upofu wa rohoni. Katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa 14, maandiko yanatuambia, basi mwanadamu wa tabia ya asili, yaani ya mwilini, hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni, yatambulikana kwa jinsi ya roho. Mambo ya roho yanatambulikana kwa jinsi ya roho. Mpendwa msikilizaji, kabla hujajiweka katika fungu la kwamba wewe unayo macho unaona au wewe ni kipofu, ambatana nami katika kile ninachokiita ni sababu za upofu wa kiroho, nawe utajua mahala pako palipo. Kisha jichunguze tena kwa kuyatazama madhara au matokeo ya upofu wa kiroho. Na mara tunapofanya hitimisho, pokea tiba na dawa ya upofu wa kiroho, nawe ukaishi vema, ukapewe mema, ukaishi vema, ukaone mema, ukaishi vema, ukatende vema. Naam, ni sababu au visababisho vinavyopelekea maisha ya watu kuwa na maisha ya mtu ambaye ni mpofu kiroho. Kuna semi zilizo za kiungwana zaidi kwa ajili ya watu ambao wasioona, yani kusema ni kipofu huwa inasikika kama ni pigo lenye kufedhehesha au ulimi unaolenga kumfedhehesha mtu, mpaka tutumie usemi wa kumuita asiyeona. Nami sina tatizo na hilo kabisa, ninalikubali kabisa. Na hapa inasikika vizuri zaidi tukitumia neno kipofu katika masuala ya kiroho kuliko tukitumia asiyeona, kwa kuwa ndivyo Yesu alivyokuwa akiwaita hapa, kwamba kwa kuwa mnadhani mnaona, basi dhambi yenu inakaa. Sababu ya kwanza ya kuwako kwa upofu wa kiroho ni vifungo vya shetani. Ni vifungo vya shetani. Katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari ule wa 3 na wa 4 anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, yani shetani, amepofusha fikara zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Hapa ni ishara ya wazi, sehemu ya sababu ya upofu wa kiroho ni maisha ya mtu aliyefungwa fahamu zake, umefunikwa, umezuiliwa Nuru ya Injili isiweze kupenya juu yako. Unaenenda kwa kupapasa, unaongeza mateso na taabu zaidi badala ya kutafuta jawabu, kwa sababu tu yule mwovu amekufunga, amekupofusha fahamu. Unaenenda kwa kupapasa. Leo hii uko kwenye mlima ule, kesho uko kwenye bonde lile, mtondogoo uko kwenye njia panda ile. Unaendelea kupiga mbio kwa kupapasa kwa sababu ufahamu wako umefungwa. Majira yamewadia. Kaa chini, paza sauti yako kwa Mungu, nawe unene kwa Mungu: E Bwana, fungua fahamu zangu, nionyeshe njia, nipe kuenenda si kwa kupapasa, bali nipige mbio katika njia iliyo sahihi, nami nikayaone matokeo ya yale unayoniletea. Sababu ya pili ya upofu wa kiroho ni maisha ya mtu yoyote ambaye ana ukaidi wa kiroho. This is spiritual stubbornness. Hali ya mtu ambaye anachagua kukataa mashauri ya Mungu kwa makusudi. Hii humpelekea mtu huyu kuwa katika giza na upofu. Yesu ananena maneno mazito sana katika Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 15 na wa 16. Ananena nini? Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, ina ukaidi, na kwa masikio yao hawasikii vema, na kwa macho yao yamefumbwa. Macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaokoka, nikawaponya. Tazama kinachotokea hapa. Lakini heri kwenu ninyi, maana macho yenu yanaona na masikio yenu yamesikia. Ananena habari ya watu ambao mioyo yao imebeba ugumu, uzito, ukaidi kwa kiwango ambacho masikio yao yamefumbwa na macho yao yamefumba pia, ili tu wasije wakaona, wakasikia, wakaokolewa. Hapa ndipo huwa inahuzunisha sana pale ambapo mara nyingine tunaweza kuwa tunanena na watu maneno yale yale kila wakati, yale yale, na yale yale tunayowaelekeza watu hawapasi kutenda, hayo hayo ndio wanayoinuka wanaenda kuyatenda hapo hapo, kutoka wakati tu wametoka kusikia wakisema amen. Hii inakwambia nini? Watu hao masikio yao yamefungwa na macho yao hayaoni, wamezuiliwa njia ya wokovu. Na kusihi kabla ya kumaliza ujumbe huu, wewe uwe umeomba maombi haya kwamba e Bwana, usiniache hivi nilivyo. Fungua macho yangu, fungua masikio yangu, acha moyo wangu ukubaliane na mashauri yako. Mimi nahitaji wokovu, mimi nahitaji kuenenda katika njia iliyo sawa, wokovu katika familia yangu, wokovu katika uchumi wangu, wokovu katika afya yangu, wokovu katika elimu yangu, wokovu katika yote yanayopasa amani ya maisha yangu na taifa langu, iwe wokovu. Tatu, ni nini kilicho sababu ya upofu wa kiroho? Ni maisha ya watu ambao wamekataa kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu na kwenda kiwango cha kina zaidi. Ni wale ambao tunaita wamepokea ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini wamekataa kuyatoa maisha yao kwamba Roho Mtakatifu atawale kwa yote. Roho Mtakatifu atawale yote na kuongoza yote yanayohusu maisha yao. Juma lililopita nimekusomea andiko Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Zingatia neno wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Wewe unasema mimi nimejazwa Roho Mtakatifu na nena kwa lugha, ni sawa kabisa. Wewe ambaye umekataa ujazo wa Roho Mtakatifu uko na tatizo lililo kubwa zaidi, lakini umepokea Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu anakuongoza Kule kukataa kuongozwa na Roho Mtakatifu hupelekea maisha ya mtu kuwa na upofu wa kiroho. Ndivyo ambavyo Mungu anakusudia maisha yako yaongozwe na yeye, maisha yako yaongozwe na yeye, yasiwe maisha ya mtu anayeenenda kama atakavyo mwenyewe. Paulo mtume anatupa ushauri huu tena katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Ananena nini? Bali kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho mambo yale, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Mpendwa msikilizaji, yote unayoyahitaji ili uondoke mahala pa upofu wa kiroho, yaachilie maisha yako uongozwe na Roho Mtakatifu. Akikuongoza hautakuwa wa kupiga-piga ramli kama uchukue kazi hii au la, uolewe kwenye ndoa hii au la, unahitaji kuingia kwenye mkataba huu wa biashara na huyu au la. Akikuongoza, hatua za miguu yako zitakanyaga katika njia iliyo sahihi. Naam, miguu yako itathibitishwa juu ya mwamba usioweza kuupanda wewe, na mema ya milele hayo yatakuwa fungu lako, yatakuwa fungu lako la daima. Jambo la nne ni kitu gani kilicho chanzo cha upofu wa kiroho? Ni maisha ya mtu aliyetekwa katika kile tunachokiita maisha ya tamaa mbaya. Umenaswa, umetekwa, ukanaswa katika maisha ya tamaa mbaya, iwe ni tamaa ya macho au tamaa ya mwili. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5 na ya 6 nasoma habari ya mtumishi wa Mungu Elisha na Naamani mkoma aliyekuja aponywe. Lakini kulikuwa na mtumishi wa mtumishi wa Mungu Elisha, yaani Gehazi. Gehazi aliyekuwa akimtumikia mtumishi wa Mungu alikuwa na tamaa mbaya, yale ambayo Elisha alikataa kupokea, dhahabu na mavazi ya thamani. Gehazi akaona hapana, moyo wangu mimi umeelemewa kwa kiwango ambacho siwezi kuyaacha haya yaende tu. Na kwa njia hiyo alipiga mbio akaenda mpaka umbali wa kupokea dhahabu zile, na aliporejea hakujua ya kwamba kumetokea kubadilishiwa katika ulimwengu wa roho. Amepokea dhahabu za Naamani, lakini ukoma wa Naamani ulikuja juu yake na juu ya nyumba yake yote pia. Hii inakuambia nini? Kule mtu kuwa na upofu wa kiroho hukuzuilia wewe yale ambayo ungepaswa kuyaonea shauku, hukuzuilia mambo sahihi. Upofu wa kiroho unakukosesha hiyo appetite ya wewe kukaa na Mungu. Kiu yako na shauku yako na Mungu imekuwa butu kwa sababu huoni. Macho yako yanafunguliwa kutamani zaidi. Unatamani yale ya kimwili, unatamani yale ya tamaa ya macho. Haya yanapiga giza mashauri ya Mungu katika maisha yako. Alasiri hii ya leo, mkono wa Mungu wangu na uje juu yako, yeye na akuguse kwa mguso wa Roho wake. Naam, akutenge kabisa na kila namna ya tamaa yenye kunasa moyo wako na kukuchukua mateka katika jambo lolote la uovu, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la tano lililo sababu ya watu kupigwa na upofu wa kiroho ni nini hasa? Ni pale ambapo Maisha ya mtu anayatiisha maisha yake kwa walimu wa uongo na manabii wa uongo. These are false teachers and false prophets. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 11. Biblia inatueleza wako kwa watu ambao hawa Paulo mtume ananena vema juu yao, nami ninawakubali vivyo hivyo. Biblia inasema mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya, nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Zingatia hiki, moyo wa Waberoya, moyo wa Waberoya ni moyo wa watu ambao wanasikia neno, wanaenda kuyachunguza maandiko ili waone kwamba haya wanayosikia ndivyo yalivyo au la. Lakini zingatia kipengele cha mstari wa 10 kinasema walipokea neno kwa moyo wa uelekevu, si kwa mashindano, si kwa kutafuta maandiko ili ukabishane na watu, si kwa maneno ya kutaka kuonyesha kwamba wewe ni mjuvi wa hiki na kile kuliko wale, bali walisikia neno kwa moyo wa uelekevu, wakayachunguza maandiko waone kama huyu anenavyo ndivyo maandiko yanenavyo. Unakuwa na hali ya kupigwa na upofu wakati ambapo unasikiliza nabii wa uongo au mwalimu wa uongo anakufundisha kilichopotoka, nawe huna namna yoyote ya kuyachunguza maandiko ili uone kwamba hiki kinachosemwa ndicho au la. Mara nyingi nimenena kwa kuwapa watu tahadhari kwa kile kinachohubiriwa katika majira haya, maeneo mengi ya kile tunachokiita neema iliyopotoshwa au the eternal security, the grace of the eternal security, wanaomaanisha kwamba ukiisha kuokolewa hata ukitenda dhambi gani huwezi kwenda motoni tena. Ni kuichezea neema ya Mungu. Wakawafanya watu wakawa watumwa wa jehanamu mara elfu, wakawasukuma watu katika kuwatumainisha uongo ili maisha ya watu yapate kuangamia. Ni kupigwa na upofu wakati ambapo maisha yako yanatumainishwa kwa matumaini ya fundisho lililopotoka au nabii uliopotoka. Hii ndiyo maana mara zote nimenena kwa uzito, naamini kwa kiwango kile ambacho inakupasa kusikia na kuzingatia. Katika mji wa Bwana, katika familia ya ENCC, tunakufundisha na kukuelekeza ili yale tunayoyafanya sisi na wewe upate kuyatenda. Hatukuelekezi kitu ambacho sisi tunafanya vingine sirini na wewe unafanya vingine. Wakati ukiombewa unaomba, wakati ukipewa maandiko na wewe unapewa na namna ambayo unaweza kuexpound hayo maandiko ili uweze kufika mahala pa kuwa msaada kwa wale wanaotaka kupotea. Hii ndio Paulo anayoinena kwa Waberoya, watu ambao wana moyo wa uelekevu, wakasikiliza nao wakachunguza waone kama ndivyo ilivyo. Na hii ndiyo kanuni ya maisha ya kanisa la kweli. Haui wewe ndiwe unayesema yote na wewe ndiye unayeyatetea yote. Acha maandiko yawe shahidi ya yale uliyosema, na Roho wa Mungu awe ushuhuda mioyoni mwa wengine, naye Mungu akayadhihirishe matendo yake makuu kuwa ni shahidi mwingine. Saa hiyo haya yanapotendeka, macho yako yako tayari kufunguliwa. Jambo la mwisho la sita hapa ni nini kilicho chanzo cha upofu wa kiroho? Ni maisha ya mtu anayefuata mapokeo yasiyokuwa na Mungu ndani yake. These are ungodly traditions.
Mapokeo yako ya namna nyingi, na kwa bahati mbaya kila jamii ya watu iko na mapokeo yao tofauti na jamii nyingine. Tumekuwa na jamii ya watu wa mashariki ya mbali, tumekuwa na mapokeo ya watu wa mashariki ya kati, tumekuwa na mapokeo ya watu wa mataifa ya magharibi, tumekuwa na mapokeo yetu ya Kiafrika Afrika. Wakati wowote unapoanza kumtafuta Mungu ili upate kumuona kwa mtazamo wa yale mapokeo ulionayo tu, wewe umefungwa na giza. Ndiyo sababu ya andiko la Injili ya Yohana sura ile ya 9 mstari wa 40 na 41. Watu hawa wanamkataa Yesu wakimwambia tena na tena kwamba sisi tumejua ya kwamba wewe una pepo, na wengine wenzi wao wakawabishia kwamba huyu hawezi kuwa na pepo kwa kuwa ni pepo gani anafumbua macho ya vipofu? Na Yesu anawaambia, ninyi mnataka kuniua mimi kwa sababu ninyi ni watoto wa shetani, ni watoto wa Ibilisi, na kazi za baba yenu ndizo mnazotaka kuzitenda. Nao wanasema sisi ni watoto wa Ibrahimu. Nao wanajua kwamba ni watoto wa Ibrahimu kwa damu na nyama kweli, lakini Yesu ananena habari ya hizo spiritual genealogies. Spiritual genealogies ni connection ulionayo katika roho ni ya nani? Anawaambia ni ya shetani. Ndio maana kazi za shetani mnazotaka kuzitenda hapa. Nao wakiwa wanadhani kwamba ni watu walio wajuaji sana, Yesu ndipo anawaambia usemi huu ulio na complications za kutosha, kwamba kwa sababu mnadhani mnaona, dhambi yenu inakaa haitasamehewa. Ni afadhali mngekuwa vipofu, dhambi yenu ingesamehewa. Sasa hapa unajiuliza, kuwa kipofu na kusamehewa dhambi vina uhusiano gani? Na kuwa umesamehewa dhambi na mtu kuwa na macho yako vinahusianaje? Na nena na mtu ambaye Mungu akupe neema ya kuondoka katika mapokeo na tamaduni na taratibu ulizozizoea, ili yeye aliye Bwana na Mungu ajidhihirishe kwa namna iliyo ya upya kwako, ukamjue, ukamwandame, ukamwishie, nawe ukayaone matokeo ya mema yote aliyoyakusudia juu yako. Ni nini kinamtokea mtu aliye kipofu wa rohoni? Ni madhara gani yanayoambatana na upofu wa kiroho kwa lugha nyingine? Jambo la kwanza, mtu hushindwa kuyaelewa, hushindwa kuyatambua mapenzi makamilifu ya Mungu. Kuna kitu ambacho mara kadha nimekifundisha tunakiita the perfect will of God, na kuna kile tunachokiita the permissive will of God, yaani mapenzi makamilifu ya Mungu, the perfect will of God, na kuna mapenzi ya kuridhia ya Mungu, yaani the permissive will of God. Mungu hakuwa ameridhia kwamba wana wa Israeli waokolewe Misri kisha wote waangamie jangwani, kasoro wale waliokuwa na umri wa miaka 20 kurudi nyuma. Mungu hayakuwa mapenzi makamilifu ya Mungu, lakini ilibidi Mungu aridhie kwa sababu wao walisema heri tufe jangwani. Mungu akaridhia hayo, aliridhia, lakini mapenzi yake makamilifu ni kwamba watu hawa waende Kanaani. Ilikuwa ni mapenzi ya kuridhia ya Mungu Balaamu atoke aende akawalaani Israeli. Ukisoma mstari wa 31 wa Hesabu 22, ndipo Bwana akafumbua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa tayari, naye akainama kichwa chake akaanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, nimekuja ili kukupinga kwa sababu ya njia yako imepotoka mbele zangu. Malaika wa Mungu, sikia, iligharimu siku mbili mfululizo. Balaamu anamuuliza Mungu, niende nikawalaani watu hawa? Mungu akamwambia, usiwalaani watu hawa, mimi nimewabariki. Watu wale walirudi kwa Balaki aliyemwajiri Balaamu, wakatumwa wajumbe wengine wa heshima na hadhi zaidi, na ahadi zilizokuwa nono zaidi. Balaamu akasema, nendeni tena, kesheni pamoja nami hapa tena, acheni nimuulize Mungu. Mungu yule aliyesema jana ndiye Mungu anayeenda kuulizwa tena leo. Mungu akaona huyu Balaamu moyo wake umeshaenda, akamwambia nenda. Lakini njiani malaika akamtokea Balaamu ili ampinge kwa upanga. Hii inakwambia tofauti ya wazi ya mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi ya kuridhia ya Mungu. Kwa sababu ulikuwa ni mpofu wa kiroho, ukang'ang'ana kwenye ndoa ile, Mungu aliridhia, lakini inamaanisha umepoteza mapenzi yake makamilifu. Kwa sababu uling'ang'ana safari ile, lazima upate pasipoti ile, lazima uende taifa lile, na yote uliyoyafanya Mungu alikuonyesha wazi kwamba haikuwa mapenzi yake makamilifu. Hatimaye akaridhia uende. Nawe unajua habari ya yale yote yaliyokuwa maswali uliodumu kulia ukimuuliza Mungu kwa nini. Wala sijasahau mmoja wa binti zangu alikuwa hapa, yule huyu binti yeye ni Mkenya, aliniaga vema kwamba amemaliza mikataba yake ya kazi hapa na sasa naenda kwao katika taifa la Kenya. Na moja ya nyakati nilikuwa na huduma kule Nairobi, nikiwa nahudumia kwenye kanisa lile, akaja akahudhuria program niliyokuwa nikiendelea kuhudumia, na baada ya hapo nikamhudumia kwa muda kitambo kwa ushauri wa mambo machache. Naye nilipokuwa nimerudi huko akanitumia ujumbe kwamba naenda Qatar. Hili ni taifa la Kiarabu, taifa limejawa na vitu vingi ambavyo ndio wana uchumi mzuri, lakini wana vingi ambavyo ni vita ya taifa. Akaniuliza kwamba ninataka niende Qatar, nami nikamwambia unajua wazi kwamba hicho unachoniuliza si mapenzi ya Mungu kwako. Na hii ni kwa sababu ya misingi ya yale ambayo alipokuwa akiniaga huko Tanzania alinieleza kwamba ndiyo anayoendea katika taifa lao Kenya. Na muda haukupita muda mrefu sana akanitumia ujumbe kupitia Messenger ya Facebook akinieleza kwamba kinachonitokea huko, naomba umuulize Mungu kama ni mapenzi ya Mungu mimi kuwa huku au la, kwa sababu nimekuwa na kazi, nimeteswa mengi, sikupewa chochote, nimepata kazi nyingine, na hii kazi huko ni mateso, na saa hii nimenyang'anywa kila document, nimefanywa kuwa kama mtumwa. Nilimweleza wazi kwamba unajua vema kwamba hilo si jambo la kumuuliza Mungu tena, ni jambo la wewe kurejea moyoni mwako ili Mungu akurehemu. Utafute njia ya kufuata kile ambacho Mungu anataka ukifuate. Mpendwa msikilizaji, ni hali ya upofu wa kiroho inafanya mtu asijue mapenzi makamilifu ya Mungu. Na wengi wanapoangukia katika mapenzi ya kuridhia ya Mungu wanachanganya wakidhani kwamba Mungu amekamilisha mapenzi yake makamilifu. Ndivyo wako wengi walivyopoteza uhai wao kwa sababu Mungu aliridhia, lakini hakuwa anataka watu hao wafe. Ndivyo wako watu waliopoteza thamani ya ndoa zao, thamani ya yote ambayo yangepasa yawe hatima yao kielimu, kwa sababu ya upofu uliozunguka fahamu na mioyo yao. Pili, madhara gani yanatokea? Kuna kuwako na mtu kukosa kujua mkono wa upaji wa Mungu na baraka yake. Huwezi kuelewa kile ninachokiita the hand of provision, the hand of ni mkono ambao unaachilia upaji juu ya mtu. Hajiri alikuwa na tatizo hili. Alilia katika sura 21 mstari wa 19 wa kitabu cha Mwanzo. Alilia akatamani kumwacha mtoto afe peke yake na yeye aende njia yake. Malaika wa Mungu akamtokea akamwambia, Hajiri, usilie. Tazama kuna kisima cha maji. Mungu akafungua macho yake akaona kisima cha maji, akachukua maji akanywa yeye, akampa na mtoto. Safari ikaendelea. Biblia haisemi kwamba Mungu alitenda muujiza wa kisima. Kisima kilikuwepo, lakini macho yake ndio yalikuwa hayaoni. Kwa hiyo muujiza uliotendeka pale ni kufungua macho yake ili aone kisima. Maji yapo na wanataka kufa, hawawezi kuendelea na safari. Ni Pale ambapo watu huweza kuwa wanalia na wengine wanataka kukimbia hata mataifa yao, huku wakiwa hawaoni kwa nini wageni wanakimbilia mataifa yao. Ni upofu wa kiroho unafanya watu wasione mkono wa upaji wa Mungu ulio juu yao. Tatu, kuna madhara gani kwa mtu kuwa kipofu wa kiroho? Ni pale ambapo mtu anakosa uwezo wa kuona mambo ya rohoni. This is lack of spiritual insights. Wakati mtu unakosa ufunuo kwa mambo ya kiroho, unaweza kuwa unaongea vitu ukidhani unavijua, hata wanaojua wanabaki wakiwa wanashangazwa na unayoyaongea, kwa sababu ungepaswa ujue kwanza ndipo uongee. Injili ya Luka sura 24 mstari wa 30 na wa 31 inatueleza habari ya wanafunzi wawili wanaotokea Emmaus. Walitokewa na Yesu aliyefufuka. Wao wanaendelea na safari yao na Yesu akaungana nao. Yesu akawauliza, mnaongelea mambo gani? Wakamuuliza, we ndio mgeni peke yako Yerusalemu hii? Wakaanza kumweleza Yesu habari za Yesu. Yuko huyu Yesu Mnazareti, mtu aliyekuwa mwema na hivi na hivi. Yesu akaingia nyumbani kwao, akaumega mkate, akawapa. Walipokula, Biblia inasema macho yao yakafumbuka, wakamuona kama alivyo, naye akapotea saa hiyo hiyo ghafla. Nao wakasemezana, je, alipokuwa akiongea na sisi mioyo yetu haikuwaka ndani yetu kwa maneno yake alivyokuwa na hakika? Ni watu ambao hawaoni mbali. Ni kukosa kuona mbali ni sehemu ya madhara ya mtu kuwa kipofu wa kiroho. Nne, mtu anapokuwa kipofu wa mambo ya kiroho, nini kinatokea? Mtu huyu anakosa kujua nguvu, ulinzi na uwepo wa Mungu unaoweza kuwa unamzingira. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17, Elisha anaomba kwa ajili ya huyu mtumishi wake asiyetajwa jina. E Mungu, nakusihi mfungue macho yake aone. Huyu mtumishi alikuwa mtaabishaji kwa Elisha. Ole wetu bwana wangu, tumezingirwa na majeshi mlima huu wote. Naye Elisha akamwambia, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Huyu mtumishi haelewi Elisha anamaanisha nini. Na mwisho wa saa, Elisha alipomwombea afunguke macho, aliona magari ya vita, magari ya moto, wapanda farasi wa moto, farasi wa moto wamepiga kambi katika mlima ule. Akajipatia hiyo assurance ya ulinzi, uwepo wa Mungu na nguvu zilizo upande wake. Imetosha kukimbizwa kimbizwa huku na kule, kwa sababu ya kuwa huna hakika ya kile unachobeba. Macho yako na yafumbuliwe na yaone. Mara unapokuwa umeona, pokea utulivu, wala usiwe wa kukimbizwa tena. Tano, mtu anapokuwa kipofu wa mambo ya rohoni, madhara gani yanamtokea? Unakuwa hujui hila za Ibilisi. Wakorintho wa pili sura ile ya 2 mstari wa 11, wala hatuachi kuzijua hila za Ibilisi. The are satanic devices. Ni mitego, mbinu na hila za Ibilisi zinapokujia kwa hila na kwa mbinu na kwa mtego na kwa maneno ya mabembelezo, unasaini mikataba ya kishetani kwa sababu ulikuwa ni kipofu wa mambo ya kiroho. Sita, madhara ya kuwa mpofu wa mambo ya kiroho, unakosa kujua hazina za Mungu zilipo, unakosa kuwa na ufahamu, inakufanya ufanye maamuzi na uchaguzi mbaya. Lutu akachagua bonde zuri la Sodoma na Gomora katika Mwanzo sura 13, naye hakujua kwamba maangamivu yanaungojea mji huo. Ni kukosa macho ya kiroho kunako kufanya ufanye maamuzi na uchaguzi wa kuyafanya maisha yako kuwekeza nguvu na juhudi na kupiga mbio ambazo mwisho wa yote zinakuwa uchungu, machozi, vilio kwako mwenyewe na kwa wale wanaokupenda. Jambo la mwisho, kule kuwa mpofu kiroho unakufanya wewe uwe ni mtu ambaye umekosa ufahamu wa kujitambua wewe ni nani na nini kiko ndani yako. Hesabu 13 mstari wa 27 hadi wa 31, walilia wakisema, wale kule ni majitu na sisi ni mapanzi.
Mungu hangejihusisha na kuwaokoa mapanzi. Watu hawa walijiweka katika kiwango cha panzi, wakawaweka Wanefili, wale watu wa Anaki, kuwa ni majitu ambao hawangekuwa na haja ya kutumia mikuki kupambana na panzi. Lakini kwa njia hiyo hawakujua yale yaliyo hazina za Mungu ndani yao, na hawakujua utambulisho wao. Unapataje jawabu la upofu wa kiroho? Jambo la kwanza, lazima kuwe na maombi yaliyo ya kung'ang'ana. Haya ni maombi ya kuomba kwa kumaanisha. They are effective and fervent prayers. Ni maombi ya bidii ya kung'ang'ana. They are persistive, maombi ambayo hayaachi. Haya ndiyo majira ambayo ndicho kile tunachokitenda mimi pamoja na familia yote ya mji wa Bwana. Maombi, maombi na maombi zaidi, na maombi bila kukoma. Pili ni kumfurahia Bwana na neno lake. Kumfurahia Bwana na neno lake. Heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji, wala asiyesimama katika shauri la waovu, wala asiyeketi katika baraza la wasio haki. Ni mtu huyu anayemfurahia Mungu na neno lake. Tatu ni mtu ambaye unafisha matendo ya mwili na njia zake zote. Matendo ya mwili na njia zake zote. Nne, ishi maisha ya ushirika wa mahala palipo na fundisho lililo sahihi. Ushirika sahihi na fundisho sahihi. Ushirika sahihi na fundisho sahihi. Na mwisho ni upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu huvunja kila kongwa na kufumbua macho ya watu. Na mahala sahihi pa kuanzia, ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ndiyo fursa yako sahihi. Fungua moyo wako sasa, omba nami maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Unioshe na kunitakasa kabisa kwa damu ya msalaba. Nami nimechagua wokovu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya ni majira ambayo najua wengi tuko katika mapumziko ya kuelekea mwisho wa mwaka, na tukiwa na matarajio ya kuwakaribisha wengine na kukaribishwa na wale tunaowapenda. Lakini mimi pamoja na familia yote ya mji wa Bwana tumechagua kutulia madhabahuni pa Mungu. Na ikiwa wewe ni mtu ambaye unataka kuiona hatima yako kwa sura ile aliyokupatia Mungu, twende pamoja katika madhabahu ya Mungu, nawe ukaishi vema ukayaone mema. Kwa shauri lolote, ikiwa ni la maombezi, ushauri, maelekezo ya jinsi ya kufika katika nyua za mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu, tupigie 0719 388 159, 0719 388 159. Airtel 0687 2277 17, 0687 2277 17. Vodafone 0752 881 933. Hii ni 0752 88 1933. Namba ya mwisho 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba kwa ajili yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Baba, nakutukuza. Ufunguae macho ya vipofu ni wewe.
Kwa makusudi yako ya milele umeyaweka maandiko haya ili mema ya milele yapate kuwa yetu. Fungua, e Bwana, nakusihi, fungua macho yake, apewe kuyaona yale yote ya rohoni, thamani ya kukujua na kukuona wewe Mungu ulivyo, Mungu uishie milele, na apewe kuziona hazina zako, na apewe kuona mkono wako wa upaji, na apewe kufanya maamuzi yaliyo sahihi, na apewe kuenenda katika njia ya mapenzi yako makamilifu. Atengwe na kila namna ya hila ya adui, na kila namna ya mtego wa mwindaji, na kila namna ya njia itakayoleta machozi, maombolezo, huzuni kwa wote wanaomzunguka. Na nena kama Elisha alivyonena na mtumwa wake, fungua e Bwana na kusihi macho yake, macho yake na yafunguliwe, naye apewe pumziko katika nchi ya walio hai. Maisha yake na yaanze kudhihirisha nuru ya mtu aliyejitambua yeye ni nani katika wewe, na yote ya mtu ashindaye, kwani amekuona wewe utuonaye daima. Amepewa kukuona, naye akapewe shuhuda za kudumu kwa kadri nchi idumupo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo ulivyotenda kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.